Sakata la kuhakikisha tunajikinga na korona linaendelea kwa kasi ya hali ya juu. Ongezeko la maambukizi ya korona yameongezeka kwa kasi, hivyo serikali inachukua hatua vikali sana. Kwa kutambua hilo, mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Mheshimiwa Patrobas Katambi leo tarehe 14 Aprili 2020 ametembelea baadhi ya vituo vya afya jijini Dodoma ili kujiridhisha na jinsi wanavyojikinga dhidi ya korona. DC Katambi hakupendezwa na hali aliyoikuta katika vituo hivyo.
Sasa kama ameisha yani huwezi kusense kama mimi nimekuja kunawa hapa hakuna maji, hawa wameingiaje?
Ndio mheshimiwa, labda chochote sasa hivi.
Sasa hapo wameshaingia watu ambao hawajanawa,
Kuna watu wengi wamenawa mheshimiwa.
yameisha muda, hata sabuni yenyewe unaiona na pale yameisha. Alafu hapa hao watu wana watoto, angalia jinsi ambavyo walivyo hapo, umbali usio, yani ambao umbali unatakiwa kwenye maeneo haya ndio mnapaswa kuwa wa mfano.
Sawa mheshimiwa.
Msimamizi hapa nani?
Yupo ndani.
Niitia. Kina mama mjambo? Mnafahamu kuna ugonjwa eh? Mnajua eh? Kwa nini mnakaa karibu hivi? Mama, kwa nini mnakaa karibu karibu hivi? Dada njoo, habari ya kazi? Kwema, mimi naitwa Katambi. Asante, nimekuja kuangalia kama mnafuata utaratibu. Wewe ndio mtu wa kutoa utaratibu. Umeona mama zangu walivyo na watoto walivyo karibu karibu kiasi hiki. Alafu pale maji ya kunawa hayapo. Yameisha sasa hivi. Unafahamu nimekuja muda gani naangalia hapa? Eh? Wewe unapaswa muda wote kuhakikisha wanafuata nini? Utaratibu, na awepo mwingine pia ambaye anahakikisha kwamba kila anayekuja hapa lazima anawe na anakaa umbali ambao unatakiwa. Si ndio manake? Sasa kwa nini mnafanya hivyo? Unaaminije hapa kama hakuna mmoja ambaye anawa? Hakuna mtu ambaye anapaswa kutoa utaratibu pale? Msimamizi yuko wapi? Nani anaitwa? Eh? Niitie hapo. Mbona utaratibu kwako haufuatwi wakati nyie ndio wa kwanza kusimamia utaratibu? Nimekuja maji hapo hakuna. Muda mrefu nimekaa nachungulia kule. Maji yameisha muda mrefu sana. Alafu watu wanaingia bila kunawa. Na hapa watu ukiangalia umbali ambao wamekaa na ni watoto wadogo hawa, unaona jinsi ilivyo riski. Na huku baada ya kujaza si lazima awepo mtu sana ayahakikishe kwamba yamepungua au yameisha. Hakuna kilichofanyika. Sasa angalia na hii hapa na hapa. Haya, muite nisikie unamwambia. Sasa umeona huu uzembe? Njoo uangalie. Angalia hiyo ndoo. Nani kanawa leo asubuhi? Unasema kwamba asubuhi hapo amenawa. Ni nani kanawa hapo? Ndoo imekauka hii. Hiyo haina hata sabuni hapo. Chukua hiyo kopo hapo. Sasa tafuta mtu sasa hivi hapa ambaye atasimama kuweka utaratibu mzuri wa hawa kina mama, mueleweshe wote namna ya kukaa, namna ya kujipanga kwa ajili ya kupata huduma. Hatusitishi huduma, lakini anachotakiwa ni kufata masharti yote ya afya, na nyinyi ndio mnapaswa kuwa namba moja kusimamia haya. Na kama mtu unafanya uzembe, basi tukuondoe wewe, kwa sababu unafikiri serikali inafanya mzaha kwenye jambo hili. Wewe ndio unapaswa, wewe ni in charge hapo, unapaswa kusimamia utaratibu wote, mambo yaende vizuri hapa. Watoto wadogo hawa, wewe unashindwa kusimamia staff wako wafuate utaratibu. Sasa tangu asubuhi hapa hakuna maji ambayo wamenawa, pale maji yameisha muda mrefu, watu wanaingia bila kunawa hapa, wana watoto wadogo. Sasa ni agizo langu kwamba weka utaratibu sasa hivi. Baada ya muda kadhaa hapa nitarudi. Ndani ya saa moja nitakuwa hapa. Na kama tutagundua kuna tatizo lingine, lazima tuchukue hatua hapa. Unanisikia? Hayo waweke wote kwenye utaratibu hapa. Nimeenda mahakamani, ninaenda polisi, nitaenda magereza, naenda hospitali, vituo vya afya vyote kuweza kujua mnafata masharti. Kwa sababu imefika sehemu mpaka maeneo mengine watu wanazuia hadi harusi. Mikusanyiko hii sio mizuri, tutateketea ndugu zangu, mfate masharti ya afya. Na viongozi hawa hasa kwenye maeneo haya ya afya tunategemea wewe namba moja katika kusimamia masharti. Hakuna dawa zitatutibu wala fedha wala wingi wa madaktari.
Ni kufata masharti. Nchi nyingi zenye fedha zimeshindwa, wenye madaktari wengi wameshindwa. Kwa hiyo ni vizuri na sisi wote tukafata masharti tunayopewa, sawa? Inakugharimu nini kukaa mbali na ndugu yako? Kunawa mikono, kujisafisha, yani masharti yote. Sasa mkifikiri mzaha hivi tutateketea wote. Utamwangamiza ndugu yako, utaangamiza watoto wako, ndugu jamaa na marafiki kwa sababu ya kutokufuata masharti. Hili mimi sikubaliani nalo. Na wale ambao wanakaidi sasa tutaanza kuchukua hatua. Hata wale ambao wanatoroka karantini, akitoroka mtu hapa kwa Dodoma tunapiga pingu, tunakufunga kwenye kitanda makusudi. Haiwezekani kwa sababu wengi wakaangamia kwa uzembe wa watu wachache. Kwa hiyo mkipewa masharti hapa, na wengine naambiwa mkiambiwa kaeni umbali unaotakiwa mnakaidi. Wanaokaidi tutawafukuza waende wasihudumiwe. Kwa hiyo madaktari, manesi wakiwapa masharti myafate. Tunaelewana ndugu zangu? Kina mama tunaelewana eh? Mfate masharti mnayopewa. Baada ya saa moja narudi hapa ili nione mnazingatia masharti ambayo tumepewa na Wizara yetu ya Afya. Sawa sawa? Ni kwa ajili ya afya zenu, ni kwa ajili yetu sote. Haya, poleni sana kwa mnaoumwa, Mungu atawajalia uponyaji. Lakini manesi wapo wanafanya kazi nzuri, wataendelea kuwasaidia. Lakini hili sijalifurahia.
Hata hivyo, Mheshimiwa Patrobas Katambi amewaasa wauguzi wa Dodoma na Tanzania nzima wajitahidi kuzingatia na kutoa elimu kwa wagonjwa jinsi ya kujikinga na korona.
Kwa nini vipaumbele au tatizo ni nini? Kwa sababu hivi tukiendelea hivi kitokea outbreak ambao nyinyi ndio mnatushauri, si ndio? Nini kitatokea? Kuna watoto umri mdogo hapa, wapo wazee, wapo umri tofauti tofauti, magonjwa tofauti.
Changamoto ambayo naipata, lakini tumejitahidi kwamba walau vituo vya jirani wangekuwa wanapunguza namba kidogo ya wagonjwa. Hilo nafikiri tulikuwa tumeshaliongea na vituo vya jirani. Sema tunakuwa tunapata namba kubwa ya wagonjwa bado.
Usirundikane namna hii. Tunaelewana eh? Tutaangamia. Kuanzia kesho nimemwambia daktari hapana, timu yake nzima ya utawala wasimamie tu masharti hayo bila kumuonea mtu wala kumpendelea. Atakayewahi ndio huyo. Idadi ya kuhudumia wagonjwa kama ni kituo kina uwezo wa watu 500, wasizidi 500. Kwa sababu sasa hivi imekuwa ni zaidi ya kiwango ambacho kawaida watu wanatibiwa. Na hata kama ingekuwa hivyo, ingekuwa kwenye wakati wa hali ya salama ingekuwa sawa, lakini sasa hivi ni kuna ugonjwa wa hatari. Unaweza ukafanikiwa kutibiwa malaria hapa, ukafanikiwa kutibiwa tumbo, lakini ukirudi unarudi na ugonjwa likubwa zaidi, si ndio? Na ukawaathiri ndugu zako wote. Kwa nawaomba sana tufate masharti hayo. Na madaktari hawa wakiwapa masharti myafate. Sasa hivi tunawaomba, lakini baadaye tutatumia nguvu ili kuhakikisha kwamba, na tunavyotumia nguvu ni kwa kukusaidia wewe ili ubaki salama na ndugu zako, jamaa na marafiki na watoto unaowakinga. Kwa sababu tusipoangalia tutaangamia nchi nzima. Kwa hiyo nawaomba sana sana. Una sababu ya kwenda kwenye maeneo yenye mikusanyiko hivi, mambo mengine ya kawaida tu ya kwenda kwenye kliniki na nini, hata huko ongeza kufanya na madaktari watawaelekeza hapa baadaye. Lakini waombe kuanzia kesho, sitaki kuona hivi. Tumeelewana eh? Wala msije mkawatega madaktari, wana huruma sana madaktari wangu hao wauguzi. Wakiwaona wanawaonea huruma. Na sisi tunawaonea huruma zaidi kwamba msije mkapata maambukizi. Kwa hiyo tutataka kesho mtibiwe kwenye maeneo yenu huko, na kama watu wana dharura ndio tutakazozichukua. Tumeelewana eh? Pale walinzi getini hawataruhusu mtu kuingia kirahisi, mpaka kwa kesi ambazo madaktari watashauri. Na sasa wanaingia kwenye kikao na wataweka utaratibu mzuri. Namna hii hapana hii. Akiwepo mmoja tu anayeumwa hapa, wote tunaambukizwa. Na wanaoumwa ni ndani ya siku 14, si ndio daktari? Siku 14 akipata mtu maambukizi ndani ya hizo siku ndio unaweza ukajua huyu ni mzima au sio mzima. Kwa kama amepata maambukizi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anatuambukiza tu hapa. Ya nne mpaka aje agundulike, labda siku ya 7. Hao wengine wote wameshaathirika. Jamani, tusije tukamsababishia Mungu akapokea watu ambao hajawahitaji, si ndio eh?
Mungu wetu anatupenda, ametupa uhai na uzima. Sasa sisi tunalazimisha tu tumpokee, tuende tukawe mgeni wake. Tunataka ugeni kwa Mungu? Tusifanye hivyo. Sawa sawa, eh? Kesho wewe fata masharti kila eneo. Vituo vya afya vipo vya kutosha na maeneo ya kutoa afya yapo. Hadi kuna mobile clinic doctor amezindua. Ipo, kama kuna watu wa dharura tutawasaidia. Tumeelewana wananchi? Haya, Mungu awabariki sana na wajalie uponyaji. Sema amen.
Mganga mkuu wa wilaya Dr. George Matiko amesema kutokana na idadi ya watu kuwa wengi imewapa ugumu wa kuwazuia watu kufika hospitali, angali ni haki yao kupata huduma japo wanajitahidi kutoa elimu dhidi ya korona.
Bado serikali inajipanga kwa ajili ya kuja kufanyeje kufikisha huduma. Kwa tuna wamama wengi sasa hivi ukiangalia sana tunapata kutoka kata ya Nkuhungu, ambapo nafikiri serikali kwenye mpango pia ipo, kuna kituo kinataka kujengwa kule. Lakini tuna changamoto pia kwa Msalato, pia serikali pia ina mpango katika ule mradi, pia kuna kituo pia kinataka kujengwa eneo lile, tuna wamama kutoka maeneo hayo. Lakini ukija kata ya Ipagala pia napo Nzuguni, hawa ni wamama ambao wakija hapa tunapata changamoto, huwezi kumrudisha kwa kweli, kwa sababu mama akirudi kituo cha serikali kwa maeneo yale hawezi kufanyeje kukipata. Kwa mwisho wa siku tunapata changamoto kusema kwamba mama hivi jaribu kutumia, unaanza kuangalia kituo gani cha karibu atakitumia kwa maeneo yale. Kwa hiyo tunasema sasa inabidi tukubaliane tufike. Cha msingi ndio yale masharti yanayotolewa na wizara ya kuhakikisha mama wote wanaoingia wanapata huduma ya kunawa na kuhakikisha kila baada ya dakika 20 basi anayeingia ndani kama amekuwa amepita eneo lolote lile anajitahidi ananawa vizuri, anaingia kupata huduma. Lakini kule kliniki ndani ukiingia, ili kwa ajili ya kuangalia sasa ile afya ya mtoa huduma, angalau tunajitahidi wanaingia wateja wachache wachache, watatu wanaingia kwa mtoa huduma, akishapata huduma wanatoka, wanaingia wengine tena. Lakini kuna zidi tunajitahidi kuangalia kadri tutakavyoweza, lakini tuna changamoto pia kama eneo unavyoliona mheshimiwa, eneo letu ni dogo sana, eneo la hospitali. Kwa hata kama ukisema utatengeneza matenti uweze kutawanya, still hautakuwa na lile eneo. Kwa sababu eneo lenyewe la isolation ni dogo, lakini changamoto tunaona tu kituo kiko katikati mwa mji na eneo ni finyu, lakini kituo pia kinakubalika kwa huduma, kwa sababu kila mama unayemwambia kwamba jaribu kutumia hata kituo cha karibu, anakuambia hapana, nimejifungulia hapa kliniki, nimehudhuria hapa leo, kwa nini unaniambia niende sehemu nyingine? Lakini pia kuna sheria inamlinda ya wizara kwamba ana haki ya kupata huduma mahali popote. Kwa sasa pale ndo tunapofika tunakuwa ni changamoto. Kwa tunabezi sana kwenye elimu ya kujikinga zaidi, lakini tunajitahidi kuona kwamba na vyombo vyetu pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya waendelee kutoa elimu kama watatusaidia, kwamba tuna vituo vinawezekana sasa hivi ukienda mheshimiwa, unaweza kuzunguka, unaweza kukuta usikute msongamano unaouona, ambapo tunaamini ni vituo ambavyo ukienda unaweza tukaambia kwa mama, kama mama anatoka Nzuguni, tunaweza tukaangalia kama tuna vituo ambavyo anaweza wakachana ile wakaingia hata Makole dispensary pale karibu kuliko aje huku moja kwa moja. Lakini kama kuna mama unakuta anatoka labda kama ni Chidachi wapi, wanaweza kaenda kwenye vituo vyetu vya karibu, hata Kikuyu pale karibu inawezekana. Kwa hiyo tunaweza tukachannel tukawa tunagawana ile burden tunayoiona kwa sasa. Nafikiri hili ndio ambalo tunaweza tukaliangalia kwa mtazamo huo hapo, linaweza likasaidia. Lakini tuna sheria inakuja inabana, mteja amekuja kupata huduma huwezi pia kumfukuza, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sasa inakuwa ni challenge, lakini tunasema kwamba huduma tutatoa, lakini sasa challenge inayokuja kubwa ni kwa watu wa huduma. Ndio tuliona kama sasa hivi naona hata jana nafikiri kuna declaration sasa hivi tukiangalia tuna upungufu sana wa hizi nani surgical mask na hizi face mask. Kwa hiyo sasa sijui tunafanyeje kwa sababu ni burden ya dunia nzima kutokana na janga lilivyojitokeza. Kwa hiyo tukisema tuzinunue, mimi na watumishi 100 na kitu, na utaratibu wa mask at least uivae mwisho masaa 4. Sawa, masaa 3 mpaka 4. Ina maana mtumishi anayekaa masaa 9 awe na surgical mask 3 kwa siku. Sasa akiwa nazo 3 huyu mtumishi manake kwa siku unaweza kaingiza watumishi 50 kwa shift ya asubuhi. Manake uwe na zile maski 150 uwe nazo.
Na specific ventilators.
Manake ni zile ambazo ni disposable. Unaona? Sio kwamba utaifanyia kitu chochote. Kwa hiyo nafikiri changamoto inakuja katika upande huo. Lakini elimu ambayo tunajitahidi kuhakikisha kwamba kina mama wanapokuja wanapata ile elimu kila siku ya kuweza kujikinga. Lakini eneo letu tunavyoona finyu, unakuta kama hapo na wateja karibia 100 na kitu. Sasa ukitaka uambie siku ya mita unaiangalia afu unaona ile mita moja sasa na iwekaje? Yani it's a little bit challenge. Hapo ndo tunapopata challenge kubwa.
Wagonjwa nao walitoa mawazo yao na jinsi wanavyojikinga na korona.
Ninaitwa Mary Danieli, naishi kata ya Kizota, mtaa wa Mbuyuni. Yaani nimekuja kwa sababu na bima kule Mirembe wanakataa hizi bima kutumia, ndio maana nimeamua kuja huku. Yaani niseme ni uelewa watu, lakini kama mtu unaelewa Huwezi kubisha unapoambiwa, ni kama tunasikia kwenye vyombo vya habari kwa watu tusikae kwa msongamano. Yaani tukae mbali kwa mbali. Yaani ni uelewa wa mtu, lakini kama mtu unaelewa inabidi tutii masharti ili kuepuka ugonjwa. Mimi ushauri wangu ni kwamba watu tusikilize vyombo vya habari na tusikie masharti tunayopewa na madaktari kuwa tufanyeje ili tujikinge na ugonjwa, kwa sababu ugonjwa huu ni wa hatari sana.
Tujihadhari na tujikinge na korona. Tanzania bila korona inawezekana.